Leo tuko hapa ni kwa sababu ya ushirikiano mzuri wa wenzetu wa Ujerumani na hasa mji wa Hamburg ambao umekuwa na mahusiano mazuri na mkoa wa Dar es Salaam kwa muda mrefu, na wameweza kwa kushirikiana na serikali, lakini wao zaidi kuweza kusaidia mradi huu wa kutengeneza mbolea kutumia takataka. Leo hii kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kunatokea changamoto mbalimbali za mazingira, lakini wao wameona takataka kama takataka inaweza ikatumika. Tumeshuhudia kiwanda hiki kizuri na kikubwa kikijengwa hapa Mabwepande. Nimeangalia paka mbolea mwisho na nimewauliza uwezo wao wa kuzalisha. Wamenihakikishia kwamba wana uwezo wa kuzalisha mbolea ya kutosha, na kwa maana hiyo mahitaji yake ni makubwa, na wanasafirisha, wanauza mpaka mikoa ya jirani na kusini mwa Tanzania. Lakini pia uzalishaji huu umekuja muda mwafaka, wakati wa Tanzania tukitegemea mbolea nyingi kutoka Ukraine ambako kuna vita. Ni muda mwafaka sasa kwamba changamoto hiyo inaweza ikatatuliwa na kiwanda hiki. Niwaombe wafanyakazi waliofundishwa kuendesha kiwanda hiki, mfanye kazi kwa bidii na muitumie hiyo fursa ya kuwepo kwa kiwanda hiki kuzalisha kwa wingi, lakini pia mradi uwe endelevu, maana sio leo tufungue halafu baadaye mradi ukwame. Nirudie tena, sisi ndio walengwa, wananchi wa hapa mnaoleta malighafi, mnaoshirikiana na kiwanda hiki, tukitunze. Ni kwa ajili yenu nyinyi wenyewe, ni fursa kwenu wenyewe, na hivyo tutoe ushirikiano wa kukitunza. Niwashukuru wote waliohusika katika maandalizi ya kukijenga, kukisimamia na mpaka tumefikia hapa. Lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tuwashukuru sana wenzetu wa Ujerumani kwa ushirikiano huu mkubwa, na ambao wameeleza wenyewe tutakuwa na makubaliano mengine ya kuimarisha mahusiano. Na haya hayaji hivi hivi, ni kwa sababu muongoza maono wa nchi hii Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ana mashirikiano mazuri na nchi za nje, na kwa maana hiyo tutaendelea kushirikiana nao kutokana na historia tulionao na wenzetu hawa wa Ujerumani.
The whole idea of this plan makes even more sense today, will be understood even better than it would have been in 2019 or 2020. Then it was an idea all to do with climate change. We still have climate change, of course. This was supposed to help with compensation of CO2 production by Hamburg. And all this is still happening. But this plant now is even more important because of the end result, the fertilizer. We have just shown what you do. We bring waste. You thought it was of no value, but this waste is of big value because it can be turned into fertilizers. And we have shortage of fertilizers, and the fertilizers which is available in Tanzania is really expensive now. This has to do with the aftermath of COVID and transportation change having been interrupted. But this has to do with the war of Russia against Ukraine as well. Shortage of fertilizer, and for farmers, difficult life. Fertilizer here is cheap and it's very good, healthy, organic fertilizer. Now, with the support of Hamburg, this factory has been established. In a true partnership, we need both sides. We just heard that the factory needs more waste. We need takataka. So the Tanzanian partners, please help us bring more takataka to this waste, to this compost factory, So that more fertilizer can be produced, which then can be of good use for many, many farmers in Tanzania and will help with production of food, which will then help with all the shortages we are facing because of the situation in Europe. I think this is of high relevance and everybody should clap to the Hamburg Dar es Salaam Corporation for bringing this to Tanzania, and I'm very happy to be part of it. Asante sana.